Mnaogopa kushiriki uchaguzi? Gambo na Makonda wanagombana wakati hawana lao hapa. Tulipokuwa wadogo sisi tulikuwa tunakaa barabarani, Mheshimiwa Makamu, watoto tunagombania magari, kila mmoja anasema hili langu, hili langu, hadi tunapigana hivi. Sasa Makonda na Gambo wameonyesha tabia ya kitoto sana, wanagombania kisicho chao, hawana lao hapa. Wangapi wananiunga mkono kwa hilo? Peoples! Naomba niwalete viongozi waliobakia. Nianze na Mheshimiwa Rose Maemba, karibu sana uzungumze na wana Arusha.
Watu wa Arusha peoples. Watu wa Arusha peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tanganyika John Heche, Katibu Mkuu John Mnyika pamoja na viongozi wote walioko meza kuu. Ndugu zangu watu wa Arusha, kwanza nina furaha sana kuzungumza na ninyi. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kuwaomba sana. Kama mnavyojua, chama chetu kinapitia kwenye mambo magumu sana. Na ni mambo magumu haijawahi kupitia tangu kuanzishwa kwa chama chetu. Kwa hiyo ninaomba tuwaombee sana viongozi wetu. Tumuombee sana makamu mwenyekiti pamoja na jopo lake, ili Mungu awape hekima, awape maarifa, tuweze kutoka kwenye mapambano haya tukiwa washindi. Lakini jambo la pili, ninaomba nitumie jukwaa hili kuzungumza na wanawake wa Kitanzania. Na ninazungumza na wanawake wa Kitanzania kwa sababu jambo ninalotaka kuzungumza katika namna ya pekee linagusa tumbo la uzazi la mwanamke. Nchi yetu imechafuka kabisa. Watoto wanatekwa, watoto wetu kina mama. Watu wanauawa mchana kweupe. Mtu anashushwa mpaka kwenye gari. Imefika hatua hawa watu hawaoni aibu, wanashusha mtu kwenye gari, kesho mnakuta amemwagiwa tindikali amekufa. Unaweza ukaona wanakuja sasa. Zamani tulikuwa tunadhani ukirudi nyumbani umelala uko salama. Leo ukirudi nyumbani ikifika saa 7, saa 8 unashtuka, usingizi unakata. Huelewi watakuja au hawatakuja. Maana unakumbuka story ya Mdude Mbeya, walimchukua usiku. Leo hatujui aliko. Tumbo la mama yake Mdude linahangaika, hajui mtoto wake aliko mpaka dakika hii. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna wanawake wako pale wanazungumza, utafikiri watoto walienda kununua madukani. Nimeshangaa nchi iko katika hali ngumu namna hii, badala ya bunge, na niwakumbushe wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda hawajui kazi iliyowapeleka bungeni. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 63, ukisoma ile kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu, inaeleza kwamba kwanza, rais ni sehemu ya bunge, lakini sehemu ya pili ya bunge ndilo lile bunge linaloendelea sasa hivi, ambalo katiba inaitambua kama chombo muhimu, chombo maalumu ambacho kwa madaraka kiliyopewa kwa niaba ya wananchi kitafanya kazi ya kuisimamia na kuihoji serikali, kuisimamia na kuishauri. Lakini ukisoma pale kipengele B, kipengele cha pili, katiba inasema mbunge akiwa bungeni atamuuliza waziri swali lolote linalohusu kitu chochote kinachohusiana na umma wa Watanzania. Sasa leo watoto wetu wanatekwa, wakati wa mama wanalia majumbani, hawaelewi kesho itakuwaje, Rais, sio wananchi wanaotukana. Kwa hiyo hao wanaomtukanisha rais ni Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa sababu imefika hatua wanawake mpaka wanabakwa. Rais ni mwanamke, mwanamama, na mimi najiuliza hivi kina Abduli alizaa au sio wake? Kwa sababu katika nchi hii wewe ni rais, serikali yako, mwanamke anatoka hapa anabakwa, anabakwa mwanamke, wewe ni rais. Ni mambo ambayo yanahitaji sisi kama taifa tuibue mjadala na tuwakatae CCM kwa vitendo, na ndio maana tunasema kwa sababu wako pale kwa hisani, wamejisahau. Tuhitaji reforms ili wananchi wapate viongozi wanaowataka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na Lissu anaingia madarakani huyo.
Asante DJ. Peoples. Naomba sasa nimlete aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema.
Wakamwandalia vita na maarifa yaligoma kumpeleka Tundu jela, risasi zikasikika mara.
Wewe kidogo, achia kidogo, achia kidogo, achia kidogo. Achia kidogo watu wa Arusha wapate wera.